Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Enoch kwa majina, natumia mtandaoni, natumia NYOTA3 sitini ambayo unaweza ukasubscribe ukienda TikTok follow, ambaye ni sehemu utakuwa unapata vitu vitakuwa vinakusaidia sana katika maisha mwako au kwenye simu yako, ambayo una simu yako kubwa ila hujui namna ya kutumia simu yako iwe inakuingizia pesa kila siku. Nataka nikuonyeshe njia moja ambayo utakuwa unaingiza pesa kwa kuangalia video za YouTube, TikTok, Facebook na Instagram kwa kila siku, ambayo ukishaangalia unakuwa wanakulipa pesa kulingana na vitu ulivyoangalia. Kama hujui namna ya kutengeneza pesa kila siku mtandaoni, unafeli sana. Simu yako ni mtaji wako. Kama nataka nikuelekeze, nitakuwekea na namba yako hapo chini, njoo WhatsApp useme nielekeze. Kila siku utakuwa unaingiza kipato cha pesa. Utakuwa ukitaka ukiingiza unakuwa unahamisha M-Pesa yako, unatafanya matumizi yako. Hamna cha kusema utahangaika kwenda benki, unaenda kuchukua hela benki. Hamna cho, hakitakiwi. Wewe ni kufungua akaunti yako, ukishafungua akaunti yako unafanya vitu, fanya kazi, utakuwa unalipa. Ukiangalia video utakuwa unalipa. Wakikuuliza maswali utakuwa unalipa. Mambo ni kama hayo. Hamna cha kusema utaenda benki kuchukua pesa. Hapana. Ukishajisajili na akaunti yako utakuwa umepata akaunti yako. Ukishapata akaunti yako utakuwa unafanya kazi kwa hiyo akaunti, watakuwa wanakulipa. Wakisha kulipa, kitu cha kufanya ni kushare kwa watu wengine, ila hii fursa iwafikie watu wengine. Hapo itapendeza zaidi, utakuwa unalipwa mshahara kwa kila mwezi. Ili upate akaunti yako ya hii akaunti ni shilingi 13,000. Unajisajili, ukishajisajili kwa 13,000 unapata akaunti utakayoitumia miaka yote bila kutumia hela yoyote. Mtaji ni 13,000 kwa siku, unaweza ukaingiza pesa unayoitaka wewe mwenyewe. Kama unahitaji, njoo nikuelekeze, njoo WhatsApp nikuelekeze, nikufundishe nawe upate fursa hii. Acha kutumia simu bila kupata faida. Acha kutumia bando la bure. Kila siku unaweka bando, unaenda mtandaoni, unafollow kila kitu. Jua jinsi ya kuingiza simu yako ikuingizie pesa kila siku. Kama unahitaji, njoo, welcome.